Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Muko huko Marekani pia na nyinyi mnakuwaga mnalala. Nitoe ushauri kwa ndugu yangu Eselo. Unaona brother?
Yes.
Nitoe ushauri kwa Eselo. Eselo asipende kujiona yeye sana kwa sababu anafika Marekani, hapana. Eselo ni kamoja kamoja tu kwa hapa hivi matopeni hapa hivi.
Hapo umeanza ushauri unamtukana.
Unaona? Mimi ile jambo ambalo amelifanya limenikwaza sana.
Okay.
Eselo amesema yeye eti nisipotengua kauli ambayo nimeizungumzia mimi nitajikuta mke wangu ambaye niko naye ndani ananitumia vya mbese vyake. Nasema sasa hivi sitotengua kauli Eselo, na kupatia onyo kwa mara ya mwisho tena. Mimi Gatusoanyanga, si umeniacha hapa kambini, tunazoeana meno kumeno, tunatazoeana sasa kunjia zingine. Nasema hivi, kama we ni mwanaume mwenye huko na zile za ndani mbili, zile mayai zile, sitatengua kauli. Urudie tena kuposti nyingine vya mbesi moja hapa kambini ya dada hapa kambini Nyarugusu, kama uko navyo uposti tu, alafu utaona o wa na tochi manyibo wa na e. Hii ndio kweli nakwambia, niko serious na nalapa, niko mbele ya macho ya Mungu na mbele ya media hii hapa nalapa, na hizi tarehe baziandike. Eselo akiposti bro video hii moja tu atakufa.
Atapotelea kusikojulikana.
Ata yani o tamana bibi mo ete bimo ela chicho sino o na yobechule o ele na sino niyo wela lo historia yani tameza bro.
Sino itameza. Okay.
Ndugu zangu, uchawi upo, uchawi upo. Unasikia? Usiende unapanza kwa vitu ambavyo wewe haujaguswa. O omwe obokomone. O wafele ole machinyi mabila to mabatu sasa omone ela ole. To otendela. Lola ya eche nunu eshile te ashalu mudelu ibele.
Na kitu kingine atakachokijua kwamba huyu dogo Peti walo mtu wito amanga sana mobe maisha. Nga huko nafanya komedi kwa ajili ya kukutana ya kututukana sisi, wewe dogo wewe. Kuwa hange sana na maisha yako.
Ale dogo olia.
Sawa?
Tale dogo.
Ale dogo, ale dogo.
Tole tokombo tole wamone wako ola.
Lole selo.
Ya kwanza alo asangwa alo kwa bulwa chiwisha ola.
Ale mbili.
Longa amoya Mbilikimo.
Uli mutu abatu peti.
Shi.
Uli mututu abetu.
Antosa shi mwele weka ale ne chule ewe ele ya no binu ntonziba.
Sasa wakre ilongwe. Bino wakobola obo shi wati aya. Bino wakobola ilongwe bino peti.
Na ale ose batendile bino.
Shoke.
Ntole na nyama tiko sena aya. Juwana bise yo aya. Olonda osheke elele.
Ila kamdomo wako wazee, kamdomo.
Baba tuko naambia udogo Eselo.
Eselo bro.
Acha tuzoea sana.
Eselo iko sasa ndo wa kwanza kwenda Marekani.
Udogo tunataka tumwambie.
Amechangamkia sana kule.
Amechangamkia Marekani na ule ni ushamba. Kwa sababu Eselo kwao ni miti miti kama u e u e u e u e u e u e u e u e ndo kwa Eselo bro.
Okay.
Katika ramani ya kambi village ambazo zilikuwa zinabaki sana kwenye utajwaji wa kambi nani ile maramani.
Yaani sikuwa zifahamiki.
Yaani UE ilikuwaga ya kwanza, inafuata TE, kisha inafuata XE.
XN.
Bro, hizi village tatu nisikudanganye, kuna washamba pale wakija stendi kushangaa na gari. Unasikia? Alafu kanafika Marekani, kanaanza kwanza huko anavaa machupi chupi Marekani za nini? Huyo P Diddy hajakuona ndugu yangu, sema ni mfupi sana, akikuona atakufakamia, atakupelekea Wewe pumbafu ya yese ya nsula wa nyema, ya nabe ni ya sula ya nyema bibo elete ya msonga wa ditone.
Basi tumsamehe, tuambie watu neno la mwisho basi.
Acha tuambie kwamba huyu dogo ambaye mmeona tumemchamba sana. Huyu dogo mfuatilie hata kwenye TikTok zake.
Wasimfuatilie, ni ujinga tu.
Alitutukana ili wapate ushahidi.
Okay.
Waangalie kuna video zake sisi alitutukana.
Amewatukana kule.
Bila chanzo chochote, bila hata tatizo lolote, hatujamfanya chochote. Ila kitu atakachokijua kwamba wapenzi watazamaji, sisi tupo makini sana na kazi yetu. Lakini endapo pale mtu anataka kuona ukali wetu na hakitaka kuona ukosefu wetu wa adabu, mtu atuvae.
Na tuchokoze pia.
Utuvae tu utatuona. Sawa. Kwa hiyo dogo ametuuzi sana, na wale ambao wameposti picha za watu ambao sisi
Hawajahusika kwenye tukio lile.
Yaani
bane,
Wamefanya makosa sana.
nyie hamjamaanisha kwamba ni wale, lakini kamaanisha ni wale.
yani sisi tulisema aloposti picha amekosea kwa sababu aliposti picha za watu ambao sio.
Sisi
Hamjamaanisha wale.
na
Umeona?
Okay.
unaona mimi Nasda Boy ni mdogo wangu mimi. Kwa Nasda Boy nimemaanisha.
Okay.
Nasda Boy ni mdogo wangu.
Tabia yake inafahamika.
Staki demu nimemaanisha.
Okay.
Unasikia?
Ama jamaa wawili Nazda Boy na Stack Demo hao.
Wamemaanisha hapo.
Nimemaanisha. Sasa hakuna shabiki ambaye anaweza akakubali msanii awe mchafu. Kwa sababu gani? Juzi juzi hapa Follow amepost video TikTok, anakaanga maharagi mwake na kipolo cha wali kiko pale ameshakula kula na kinafisi ile ingi kama what, hey bro, mbona magonjwa ni mengi hapa kwetu?
Na niongeni limito toto Young
Wasamee, wasamee.
Hey.
Fisi jamani, acha tuseme kwanza kweli.
Hey.
Young Fisi na hii sanga bino yabo osabi tumia. Unajua kama wale wa jamaa unajua wanakwenda ni pabaya. Nilikutana ka Young Fisi ile hali a fraternite.
Hey.
Ili mabunda bunda bumu bwana bwa machinga buli nami ainga. Nguli buli nami ainga. Ele memo mariboro byake bile ite bimasaki byopokela na byo ngano odepo.
Jeje.
Ule peti anatenda mupore.
Brother, sikia nikwambie, baada ya True
Yaani hawezi kujua kama ni wasanii.
Music kwisha pale, kutoka True Music hakuna wasanii, hakuna wasanii tena. Huu Follow ni mchafu, sija katika wachafu hapa kambini, Follow ni wa kwanza.
Chafu namba 1 kwa wasanii,
Yaani ni mchafu wa kupindukia, sio kwa wasanii tu, na uchafu wa mitaani.
watu wote na watu wote.
Msanii gani unapiga challenge sehemu uangalii? Unapiga piga challenge tu, hujui nafasi ya uchafu wake inachafua mtu mwana takata. Unasikia? Alafu Follow amepiga challenge siku hizi. Muangalie ile miguu yake kama milala ameoga. Ni asubuhi, ni asubuhi. Mulo le machinji make angama beki mabwa. Kwa sasa hivi msanii ana mazaka, msanii mazaka msanii.
Mazaka na magaga zinatoka wapi mzee?
Bro, ana magaga, si mimi nimekuwa naye jana mimi. Ana magaga. Hawezi akakosa magaga, kwani yeye uogaka, anaogaka, haogi eti ale mubwata.
Tale mubwata ndiye tuma wewe angalia video ambayo aliposti.
Hii.
Ali mube aimo yaki video ni songola ya membe shiriti mwana wa mati.
Unaanza cha filter za wanawake.
Filter za kike.
Yaani pua inachongoka, mtu tena eleweki na vile virastarasta alivyosuka aeleweki kama iko kwenye sekteri ya ngapi. Ta iki wewe wangale mesebe NB.
Wacha tumwambie ukweli, mkambi mshakuwa bapididi.
Bro, ukweli ni usemwa. Ile kiuno yenye iko natutiliatilia hivi kuzile zake TikTok. Pididi ataona au Bartazari batampakia futa.
Ah.
Iye.
Kwa ndugu yetu aache hayo mambo.
Achane na mambo kama yale, awe nsafi.
Challenge anatakiwa apigie sehemu gani?
Bro, challenge waga zinaandaliwa mazingira. Suna kama ndugu yangu hapa mbuzi la mambuzi. Kuna ngoma yake ile ya nani ya Ekelembe. Kuna challenge zimebidi zipigwe kwenye mazingira ya uchafu, lakini amejitahidi kuiandalia ile mazingira.
Anakuwa ni msafi.
Wasanii walikuwa wasafi, wale madensa wote walikuwa wasafi. Na kuna challenge amezipigia hadi Makere bro. Kwa ubora zaidi wa challenge, challenge zake zimetoka vizuri sana. Unaona? So Follow tumeenda kule kushuhudia location, anashuti hii ngoma yake ya sijui Wabwelwa kama Wabwelwa ni komina ntesha onda. Bro, msanii anavua nguo ana nani manani huku vimabato mabato hivi kama ngozi ya nyoka.
Vibato bato vimambalambala.
Bato bato kwa Kiswahili ndio nini?
Vimbalambala.
Vimbalambala hivi. Yani ana vitu vitu huku hivi vinaitwa kama
Vimbalamba.
Vimbalambala.
Madoa madoa.
yani vile mba bro.
Au ni mba?
Ule ni mba Wabamba wita wewe Lobando huko huko hivyo Wabembe wita Lobando.
Lubando.
Bro, ule jamaa mbona yani ana ukurutu ule.
Ana ukurutu au unamtukana vibaya.
Bro, huku fungus.
Sasa hapo mimi mwenyewe nakataa.
Ana fungus, fungus, fungus.
Follow na fungus.
Bro, Follow.
Zile fungus za wapi?
Zinatokana na uchafu. Ahogi. Alifanya kuvua nguo hivi akabaki na ile singlet. Nimwambia bro, vaa basi hata koti ufichi hizo fungus ni aibu. Hapa kuna madada zetu hapa. Alafu anatia makelele mtandaoni. Msanii gani ule? Batu ya Baraka mnaona msanii wenu mwe mnapendaka kule. Ndio mwetao Tuluba. Msanii Tuluba.
Atabala abira unje mbakabile True Music.
True Music ndio ilikuwa inambeba.
True Music ndio ilikuwa anabeba Solo Bugatti.
Ni True Music nilikuwa na mbeba. Kwa sababu gani?
Na leo hii amedhihirisha kwamba yeye alikuwa ni msanii wa True Music.
Wa True Music. Ajibebe peke yake sasa. Ule uchafu atenda wapi?
Sana anajibeba peke yake na uchafu wake vile vile.
Anaenda wapi na uchafu wake, uchafu wote
Mtu anatukana kwa anasikia kwanza. Bino mesubiri muntu watu ina yake Nyagomani.
Hii.
Tali molokwa tali muungwa.
Kwanza ameshajivisha ulevi.
Analewa sasa hivi.
Bro, nenda kwa Madam Teddy pale utamuona.
Ale Aha.
Kila siku.
Yaani kila siku ni mlevi, anavuta sigara za aina zote zile, bangi, shisha, shikata, supermachi, super. Yee.
Kumbe anakosea sana.
Bro, wale jamaa ni mchafu sana. Sasa hivi siwezi nikatamani kuingia mwake. Tokea
Swala kubwa ni challenge, si ndio?
bro.
Aache kufanya challenge kwenye uchafu.
Acha kufanya challenge kwenye uchafu.
Ngoma ni nzuri lakini challenge ni
Kwenye mazingira machafu.
Kwani yeye atembeagi?
mbaya.
Hawa wanatudanganya tunaenda Burundi, kumbe anaenda makere hapa.
Ngoma aliyoimba ni nzuri lakini challenge aliyofanya ndo mbaya.
Ndio uchafu.
Kuna movie, kuna eti movie, kuna video ambayo inapanda leo hivi ya Nyagomani na Donado Gozu. Najua leo Jumamosi itapanda. Sawa?
Hiyo ni audio ile inapanda.
Ni audio. Kuna challenge ambazo walifanya, aangalie kwanza zile challenge na ile challenge aliyofanya yeye. Alole mazingira.
Challenge
Sisi wote tumefanya challenge za hapa hapa kijijini kwetu. Alole bana kiba undamanya bale hali hali amboka.
Ibango lenganisha mbochi na folo.
Yoto bali wala solo BUGATTI.
Hi.
Akili haiko nayo mkichwa.
Mbochi yaielewa mbochi.
Bro, mbochi mbasani bihike nonsense. Mbochi, mbuzi la mambuzi. Ekelembe. Ebembe to the world.
Na niliona kwenye status yake ameposti kwamba miezi miwili hii hapa ametumia milioni 6.
Unasikia majina yake? Ya, ni kweli.
Alifanya gharama.
Kwanza ni ngodo, ni nani? Ni ndogo.
Ni ndogo.
Mimi mwenyewe nimeshuhudia mimi. Ni kweli.
Milioni 6.
Alifanya gharama. Wewe haukuona kwenye status yake alionyesha hela za mwisho ambazo zilibaki kwenye matumizi.
Milioni 6 ametumia, ni kweli.
Lola status yake ya WhatsApp.
Nyie nao mnambwali sana Nyagomani.
Bro, Nyagomani anajua.
Brother, kwenye idea kwanza mimi namkuba, mimi siwezi kusema uongo kwenye idea tu.
Nyagomani kwenye mazingira hii.
Yaani msanii ni kuhunda.
Hanyagomani hakuwa buchafu buchafu.
Bope.
Lakini afolo ale ipo ya tubi. Ale na mwana.
Ale akiwa ile banda.
Ele moba ena bona na busuku ebumba.
Kuna ile banda ele yo ile banda ya kwanza ikiwa ile hali abu ikina bwana.
Yaba wisolemo.
Sasa
Da. Basi ndio hivyo. Watazamaji, kuna nadhani mmetuelewa. Sasa point yetu kubwa ilikuwa ni kuja kukanusha lile swala la ndugu yetu Maswaga Baby.
takata zitakuwa mbili.
Yule ndugu yetu Maswaga Baby ambaye amesemwa semwa, watu wakamsema kwamba yeye familia wameona sasa kijana wao amekuwa mtu wa ovyo. Hatukumtaja yeye, aliyetajwa ni Swaga Boy ambaye yupo Kenya huko. Nadhani kwenye ukiingia kwenye TikTok ya Gatuso ameonyesha kila kitu pale. Usiache kusubscribe bwana kwa taarifa muhimu, lakini pia wale vijana ambao wananitishia mimi, kazi yangu ni kuwahoji vijana wenyewe, ndo wanaongea mambo yao, mimi sina kosa lolote.
Wasikutishie wewe, waje watutishie sisi.
Na wasikuti wale wenye ama tuwape na namba zetu ili watutafute.
Mimi ili uwawe kama umeona mimi nimekusema wewe na limeguswa, namba yangu andika. Unaanza na alama kujumulisha ambayo inaitwaga please, weka kodi ya Tanzania 255, alafu anza 755 44 13 97. Hizo ndo namba zangu mimi.
Na wewe namba yako.
Na mimi ukipenda kupata namba zangu ingia kwenye TikTok yangu niandikie nahitaji namba yako. Kwanza nianze na alama ya kujumulisha. Tunaanza na kode ya Tanzania 255 679 479 222. Mushitolo ndio ule wabengera, hatutafute sisi kwenye mboski zetu.
Tutamsaidia hicho ambacho anakitafuta, tutakusaidia.
Kama ni ushauri njoo utafute. Kama ni ukweli unataka kupata njoo kwetu. Sisi ndio wenye hiyo kesi.
Wenye kesi ni hao bwana, mimi msiniweke huko. Naitwaga mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV, wazee wa maswaga, kula swaga kidogo. Hizo swaga zao hizo ndo watu hawaelewi. Maswaga baby, popote ulipo, shout out kwako. Lakini pia kuna msichana mmoja hivi mrembo ambaye anapatikana kule US, anafahamika kama Eto, huyo anamuita Bade. Shout out kwako, kitu ambacho umefanya leo bwana, umetisha ile kinoma noma.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.